Maono kuhusu magonjwa. Lakini tulikuwa na kliniki moja juzi, mtu mmoja ameenda kupima, amekutwa na homa ya ini. Homa ya ini ndio na hepatitis B, eh? Daktari, Bwana Yesu asifiwe. Homa ya ini nini?
Homa ya ini ni homa inayosababishwa na virusi.
Kwa kuna virusi ambavyo vinasababisha homa ya ini. Kwa anauma homa ya ini na inabidi wampige, kuna dawa
Kwa kuna kinga, kuna dawa pia kulingana na stage.
ila kuna kinga. Kwa baada ya hatua fulani inashindikana. Na amekuwa na ugonjwa huo kwa mwaka mzima hajielewi, ila alikuwa anajisikia afya yake inadhoofika. Akaniambia, mchungaji, ninafanyaje? Nikacheka. Nikamwambia magonjwa Yesu alimaliza yote. Akaniambia, unaongea nini mbona sikuelewi? Nikamwambia kazi ya damu ya Yesu na nguvu ya Yesu Kristo ni kukausha maradhi na magonjwa yoyote. Kwa hakuna ugonjwa mkubwa. Kwa sababu anamwambia ini lake limesinyaa. Na kwa sababu ini limesinyaa, mwili unaanza kuvimba vimba, sijui ni nini. Kwa hiyo hali yake sio nzuri. Nikamwambia na kuomba kulingana na kitabu cha Mithali, kumbuka sana mstari, sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Neno la Mungu unalosikia sasa jioni ni chakula. Ni chakula cha uponyaji. Kwa hiyo tunapokea uponyaji kupitia neno la Mungu. Unapoendelea kulisoma linakuwa afya kwa ajili ya mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo nikamwambia sio swala la siku moja. Kuna muujiza wa uponyaji kwa sababu maalum ya Mungu, lakini katika uponyaji ambao naongelea kibiblia ni uponyaji ambao Mungu anakufanyia kila siku. Ndio maana wale watu wa kwanza katika kanisa la kwanza waliambiwa watu wapake mafuta. Sio kwamba ni instant. Kitu ambacho ni instant ni mapepo. Mungu akiamua pia kwa wakati ambapo anataka kufanya muujiza kwa utukufu wake. Hatuwezi kumpangia ratiba Mungu. Jioni ya leo naongea somo kuhusu maono ya uponyaji. Uponyaji wa aina tatu: uponyaji wa kiuchumi, uponyaji wa kiakili au mwili, na uponyaji wa kiroho. Kwenye roho nafikiri nakumbuka tumeshafundisha sana kwamba dawa ya uponyaji wa roho ni kuacha dhambi. Nilikuwa nawaambia watu asubuhi kwenye ibada, mtu mmoja anaitwa John Knox, Mwingereza, akasema nitafutie watu 100 ambao wamekataa dhambi kama ukoma, alafu wawe waombaji. Watu wangapi? 100 ambao wamekataa dhambi kama ukoma, yani wanaiogopa dhambi, alafu ni watu wa maombi. Akasema naweza kuteka mji wote duniani. Nikakumbuka habari za Paulo, akasema wale walioutikisa ulimwengu, waliopindua ulimwengu wamekuja na kwetu leo. Kuna nguvu katika kutembea katika maombi na neno la Mungu. Kwa hiyo ni uponyaji wa roho, na uponyaji wa roho ni dhambi. Ukiokoka ukaendelea kutenda dhambi, litakalokuta ni baya kuliko lile ulikuwa umeanza nalo mwanzo. Ukiokoka ukaendelea kufanya mambo ya uovu, naomba nikwambie yatakupata mabaya zaidi kuliko ulioanza nalo mwanzo. Kama umeokoka, amua kuokoka kweli kweli, iambie dhambi basi, na Mungu atakupa neema. Lakini ukichanganya, mpendwa katika Bwana, hautamuona Mungu kwa namna yote. Lakini sehemu ya pili ni uponyaji wa kimwili. Sasa kwenye uponyaji wa kimwili kama mnavyosoma katika Biblia, mtu mmoja akaniambia, sikiliza kwa makini, mchungaji, sasa kama Yesu amekuja akaleta agano jipya, kwa nini tunasoma tena agano la zamani? Kwa nini ananiambia mchungaji tusome Kumbukumbu ya Torati? Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli, unaniambia habari gani hizo? Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana umeulizwa swali kama hilo. Jibu lake ni rahisi. Tunasoma agano la kale kwa sababu inamweleza Mungu na tabia zake. Tabia za Mungu hazifanyi nini? Hazibadiliki.
Kwa Mungu tunayemtumikia anajifunua sana kupitia Agano la Kale, kwa sababu pale tumeona safari nzima ya kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanaani. Kwa lazima tukitaka kumwelewa Mungu katika kitu fulani, mfano najua mawazo na wazia nini, huwezi kupata sehemu nyingine, inabidi uende kwenye Agano la Kale uelewe Mungu alikuwa anaongea na Waisraeli, na ndipo itumie neno hilo hilo katika namna ya maisha tulionayo, kwa sababu Mungu sio kigeugeu, na akisema jambo, akisema nitafanya, maana yake atafanya nini? Atatenda. Mungu ageuki. Kwa jioni ya leo, ili kuweza kuelewana pamoja vizuri juu ya tabia ya Mungu kuhusu maono ya uponyaji, ninapenda kwa muda kidogo tupite katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura 28. Nilikwambia juzi, maono ni nini? Ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Narudia, maono ni nini? Ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kwa maono sio wewe unayetengeneza, ila Mungu anauandaa moyo wako. Unapotembea na Mungu, Mungu anaandaa moyo kwa ajili ya maono. Ndio maana anasema atakupa haja za moyo wako. Mungu anataka kufanya kazi na wewe. Ndio mtu mmoja akasema, Mungu umeniumba ukanifinyanga ili uwe chombo chako cha kusagia, chombo chako cha kulimia. Kwa hiyo wewe ni jembe la Mungu, shamba ni la Mungu, bustani ni ya Mungu. Kwa hiyo ni chombo cha Mungu kwa ajili ya kusudi lake. Sasa hakuna kitu kibaya kama jembe alijui kwa nini limenunuliwa. Badala ya kwenda kulima shamba, jembe likatumika kupandia nyumba au ngazi. Na ndivyo watu wengi walivyo duniani, kwa sababu hawajui maono ya Mungu juu ya maisha yao. Sasa jioni ya leo, maono ya Mungu juu ya wewe na afya yako yanapatikana vizuri katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28. Nitasoma sehemu ya kwanza na baadaye nitaelezea kidogo na baadaye tutamalizia. Anasema Kumbukumbu ya Torati 28:1, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Jioni leo panaongea, kuna watu hawasikii. Yaani wako kanisani lakini hawasikii. Ukimuuliza hivi mchungaji alikuwa anaongea nini pale? Wapo lakini hawasikii. Anasema wana masikio lakini, ambao ni laana mbaya sana, kwa sababu akili yake hajairuhusu isikilize. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana kwa bidii, Mungu wako kwa bidii. Kwa hiyo ina maana unapoingia kanisani kwenye nyumba ya Mungu, lazima akili yako ituni kuisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii. Kuna swala la kusikia, alafu kuna swala la kusikia kwa bidii. Ndio maana unaweza kuwa unasikiliza taarifa habari inaongea kwa watu wanakuambia, umesikia kwenye taarifa habari sasa hivi wamesema hivi. Unasikia lakini usikii, kwa sababu hujaingiza ndani, hujafungua akili na mawazo yako. Kwa watu wengi hata kanisani wanakuja. Ndio maana ukitaka kuwa na watu wengi kwenye kanisa kama hapa leo, naanza ibada za miujiza na chemsha chemsha, kwa sababu watu wanataka drama, watu wanataka kuja kuangalia vichekesho kanisani, watu wanataka kuja kuangalia maigizo kanisani, badala ya kuja kusikia neno la Mungu, kwa sababu tu wavivu kusikia katika kizazi hiki. Lakini natamani wewe moyo wako uwe na utayari, napoingia kanisani naenda kumsikiliza Mungu juu ya maisha yangu. Chochote nitakachofundishwa nitakifanyia kazi kwa bidii yangu yote, kwa sababu simkisii Yesu ambaye nimemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafuata maagizo yake ni kuagizayo leo. Ndio maana kuna watu wanapenda kuandika kutunza kuyafuata. Kuna swala la kutunza na kuyafuata. Watu wengi wanaweza kuambiwa kitu na wasifanye. Anasema ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Kwa watu wanapenda kusikia habari, Mungu atakutukuza katika mataifa. Amen. Mungu atakubariki unapotoka. Amen. Mwambie unatakiwa usikie kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na uyatunze yale mafundisho ndani ya moyo wako. Hata kama hujui kuandika, basi hebu sikiliza kwa bidii, hebu ingie ndani ya nafsi yako ikakae vizuri, ili ukaweze kuitumia kwa ajili ya utukufu wake. Anasema ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sikiliza baraka sasa. Kama umeamua kuja kanisani na kusikiliza kwa bidii, bila kupindisha mawazo kushoto wala kulia, bila kupepesa kope, umeamua kumsikiliza Mungu, sikiliza baraka zake. Anasema utabarikiwa mjini. Utabarikiwa wapi?
Shambani. Imeenda mpaka mstari wa 13, anasema watoto, utabarikiwa watoto wako. Hata kama watoto wanataka kuvuta bangi, Mungu atawarejesha, atawaepusha na mabaya. Anasema watabarikiwa wanyama wako. Anasema itabarikiwa kazi, ukifanya kazi yoyote kama liko katika Zaburi sura ya kwanza, anasema litafanikiwa. Anasema itabarikiwa biashara yako. Lakini anasema unapoingia na unapotoka, anasema maadui zako, kama mtu yote ataamua kusimama. Mungu alimwambia Yoshua katika Yoshua sura ya kwanza, akasema hakutakuwa na mtu mwenye mwili damu na nyama anaweza kusimama mbele yako akutishe. Lakini katika Ukristo kuna dhambi nyingi, kwa watu wengi wanapigwa na adui. Naomba nikwambie, hata kama unakuja kanisani asubuhi mpaka jioni, kama bado una maisha ya dhambi, wewe bado ni muda tu, lazima itajibu, lazima utapigwa alafu utalia. Lakini kumbe sababu unamchanganya Mungu na dhambi, huwezi kutoka. Lakini kama umeamua kweli kumtii Mungu, ndio maana nakwambia John Knox akasema nipe watu 100 walioamua kusema hapana kwa ajili ya dhambi. No, dhambi hatutaki. Alafu ni waombaji. Anasema hii dunia hakuna mji watakaposhindwa kuteka, hakuna pesa watakapokuja kuikosa, hakuna mafanikio watakaposhindwa kuyapata. Lakini bado dhambi inawavuta watu wengi, na kwa maana hiyo hawezi kumwona Mungu. Mwanafunzi ambaye ameamua kutembea na Mungu kwa maisha matakatifu, lazima Mungu atampa akili njema. Mtu ambaye anafanya shughuli fulani na akatembea katika maisha matakatifu, lazima Mungu atampa akili. Kumbuka kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, napenda nikuonye kuhusu hilo, ujue dhambi ambayo ni mbaya kupita kiasi. Zaburi sura ya kwanza anasemaje? Anasema kitu ambacho ni cha msingi sana, kinaendelea na hili somo. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio wake. Mpendwa katika Bwana, hatujaondoka katika dunia hii, tunakaa na watu ambao ni waovu. Na naomba nikwambie, wewe unasema una dhambi, kuna watu wanatenda dhambi za aibu, dhambi za ajabu, mpaka Mungu mwenyewe, yani ukisikia unaogopa, unatetemeka. Na wapo wanatamba duniani. Kuna watu wanavaa masuti yao, wanavaa vipi, lakini bado mioyo yao imekamatwa na dhambi. Nataka kusema kitu gani? Na nataka kukwambia kitu kimoja kwamba usikae barazani kwa wenye mizaa. Wale wenye mizaa ni watu gani? Watu ambao hawajaokoka, kuwa makini nao. Hakuna urafiki kati ya dunia na watu wa Mungu, kwa sababu watakunajisi tu. Utapiga mchapo fulani, umeona uchaguzi umefanyika, sio nini, unaona unatoa comment na wewe unajisahau kwamba ni mtoto wa Mungu. Na naomba nikwambie, sikiza kwa makini, hao ambao Yesu ameokoa wana roho wa Mungu. Wasiokuwa na roho wa Mungu hawana Kristo ndani yao. Ni muhimu sana kujithibitisha kwamba una roho wa Mungu. Lakini nyote mnajua kuna neno ukishasema unasikia unakosa amani. Sasa mara ya kwanza roho atakukosesha amani. Mara ya pili unaropoka mbele za watu, unaongea tu, sijui kuhusu, unajua kila kitu katika nchi hii, unajua siasa zote, unajua Simba na Yanga, unajua kitu hiki, mizaa mingi inaendelea. Roho Mtakatifu atakuonya tena, utakosa amani. Utaanza kwenda kuomba, unashangaa kwa utupu. Unashangaa unaenda kusoma neno, unashangaa uelewe unachokisoma, kwa sababu umejichanganya na dunia, umejichanganya, unaenda kwenye mahali ambapo watu wanamizaa. Mwisho wake ni kwamba unatenda dhambi. Na naomba nikwambie, kama kuna kitu shetani anakitumia kumaliza nguvu za Wakristo ni kuchanganya wewe na dunia. Na baada ya muda sio mrefu utashangaa nguvu ya Mungu imeondoka, Roho Mtakatifu anakuacha. Baadaye hata ukifanya nini, hata ukiongea uongo, hata ukiongea mambo yako mwenyewe, unashangaa hamna kinachokuhukumu. Ukishaona ndani yako unaweza kutenda dhambi na upate hukumu yoyote, njoo peke yako, tayari imetoka, imeisha hiyo. Lakini Mungu ni mwenye rehema, anasema hata tukitenda dhambi bado yeye ni mwaminifu, tukitubu asamehe dhambi zetu zote na kutusafisha kwa damu ya mwanake Yesu Kristo. Bado una nafasi jioni leo kuanza na Mungu upya. Bado una nafasi jioni leo kumwambia Mungu, nimekubali, nimesikia habari zako, naamua sasa kutembea na wewe kwa moyo wangu wote. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 12 mstari wa 15, Anasema nao Waisraeli wakala kiapo mbele za Bwana Mungu wao, wakaingia nadhiri na Mungu kwamba watamfuata Bwana kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote. Biblia inasemaje? Inasema walipoingia kiapo hicho, Mungu akawastarehesha pande zote. Mungu akawapa utulivu pande zote. Mungu akawapa amani pande zote. Kila walilofanya likafanikiwa. Mungu ni mwema, lakini anahitaji kitu fulani katika maisha yako ili uweze kumtumikia. Anasema watu watajua kwamba una Mungu. Leo nikikuuliza hivi, hata watu unaokaa nao wanajua una Mungu au wanakuona mshikaji tu kidampa? Kwa sababu hata wakati mwingine unaongea vitu ambavyo watu wenyewe wanakushangaa vya uongo, wanakukimbia. Tabia ya watoto wa Mungu ni kuongea kwa pause, kuongea pale ambapo itabidi, ili usije ukajichanganya na dunia, kwa sababu unaweza kukosea. Na ukishakosea, naomba nikwambie, nguvu ya Mungu inaondoka, unabaki peke yako. Kwa hata hizi baraka utakuwa unazisikia kwenye redio. Kama kuna jambo shetani angetaka kukunyang'anya ni kutoa Mtakatifu ndani mwako, na ndipo utakapona baraka za Mungu zimeondoka. Lakini mstari wa 12 pale anasema utafunuliwa hazina. Kumbe haya maisha kuna hazina imefichwa sehemu fulani. Wanadamu wote tunapita, lakini kama hujafunuliwa utaona tu kama ukuta, lakini kumbe ndani kuna dhahabu. Kuna mambo mazuri ya maisha Mungu atayafunua kwako. Ndio maana nilikwambia ule mstari ambao napenda kurudia katika madhabahu kwa mara nyingine. Na nilikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijamuona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake wakiombaomba barabarani. Ahadi gani unaweza kupata katika maisha haya zaidi ya hiyo ambayo Mungu anaweza kukupa? Kwa ni wakati wa marejeo, wakati wa kupata nguvu mpya kusonga mbele kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana. Lakini nasema utakopesha wewe, utakopa. Sasa nenda kauliza walokole wengi. Watu wana madeni ya kutisha, wanawakepa wakopaji mpaka mtu anasema watoto. Nakumbuka ile story kwamba ombeni Jumapili baba hayupo, ndio alikuwa anasema nikwambia huko, mnajua mtu alikuwa ameokoka. Watu wamenyang'anywa vitu ndani ya nyumba. Leo tunajiuliza imani ya Ukristo inakwenda wapi? Ni kwa sababu watu hawajaamua kutulia. Anasema utakapoisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako kufanya kutenda yote nikuagizao jioni leo, utakapolisikia neno la Mungu likaingia moyoni mwako ukaamua kutembea na Mungu kwa uaminifu, ndipo baraka hizi zitakuja, sio vinginevyo. Mstari wa 13 anasema utakuwa kichwa sio mkia. Nilikuwa naangalia matokeo ya shule ya sekondari ya Zuzu jana, nikaona watoto wawili tu wamepata division 1, wengine huko ni vilio. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wana maziro ya kutosha huko. Lakini nikajiuliza kwa nini hao wawili wamepata division 1? Inawezekana sio watoto wa Mungu, inawezekana, lakini kama mtumishi wa Mungu unasoma katika sehemu kama, maana yake kwamba lazima umuombe Mungu kwamba haijalishi nini, Mungu niungamanishe na watu sahihi, niweze kufaulu, tupate walimu wazuri. Mimi sitaki kuwa sawa nao. Usipokuwa na wivu utakuwa sawa na wengine, na shetani atakuchukua katika the same direction. Ndio maana nakwambia unapokaa na company ya watu fulani ambao ni wajinga wajinga, unakuwa na mjinga mjinga. Lakini ukikaa company ya watu na ukalijua neno la Mungu lako vizuri, naomba nikwambie, nakumbuka tunasoma sekondari hata high school, nikifeli nilikuwa nalia. Nikipata chini ya marks fulani nakaa namlilia Mungu nisaidie. Lakini ukishaona jambo la kawaida, maana yake Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Maana yake kwamba ndani yako ujue hata ahadi za Mungu zinasemaje, kwa sababu Roho Mtakatifu anakukumbusha ahadi za Mungu. Kama unaishi maisha yako una umaskini, utawahi kulia kwa ajili ya umaskini. Naomba nikwambie, hakuna kitakachotokea. Lazima ujiulize, Bwana, kwa nini? Waisraeli walipokuwa wamepigwa na maadui, walirudi wakasema, Bwana, kwa nini imetokea kwetu hivi? Tunaomba utusaidie. Sasa sikiliza kwa makini. Huo ni upande mmoja wa kitabu cha maono ya Mungu. Kwa maono ya Mungu, nisikilize kwa makini, ni mawili. Moja ni kukubariki. Maono ya Mungu ni kuona ukiwa umefanikiwa. Maono ya Mungu ni kuona ukiwa juu, sio chini. Maono ya Mungu ni kuona maadui zako akija, Mungu anawapiga ngwara chini kule, wanaondoka. Watu wanaimba wimbo, Yesu akija, shetani akikuja, teke ngumi kule chini. Lakini naomba nikwambie, wanapigwa ngumi na shetani, wanapigwa mateke kutoka pale, kwa sababu wameshindwa kuisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wao, na wakashindwa kutenda kufanya yale ambayo walikuwa wameagiza kwa ajili yao.
Na ndilo kosa ambalo walifanya Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, pale ambapo walishindwa kutii sauti ya Mungu, na madhara yake yalikuwa ni mabaya, aibu, kuchekwa na kulaaniwa. Sasa sikiliza kwa makini. Kinyume cha baraka, kinyume cha baraka ni nini? Kinyume cha baraka ni nini? Laana. Sasa sikiliza sifa za kulaaniwa, tuanzie mstari wa 14. Na kama unayo hiyo sifa, jiulize jioni leo, mlilie Mungu kwa kilio sio cha kawaida. Baba, kwa nini imetokea hivi kwangu? Sikubali, naomba neema. Nahitaji kuona 2025 nikibadilika katika jina la Yesu. Anasema msipokengeuka kwa maneno, anasema mstari wa 15, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, ukaamua unakuja kanisani kishikaji, usikilize hata mahubiri vizuri. Anasema usiangalie kufanya maagizo yake na amri zake nikuagizavyo, ndipo zitakapokuja laana hizi zote na kukupata. Anasema utalaaniwa mjini. Ukienda mjini kufanya kazi, laana, hamna kinachotokea. Utalaaniwa kijijini. Ukienda sehemu yoyote, hata umeenda kwenye mji mwingine mpya kabisa, wewe unakuwa na laana. Wenzako wote wana baraka, wenzako wanafanikiwa, wewe unashuka chini, kwa sababu umemkataa Bwana Mungu wako. Na sio kwa sababu wenyewe wanamtii Mungu, mkataba wao na Mungu wao hauna uhusiano na wewe. Maadamu umeamua kumfuata Mungu wa Israeli, manake lazima uende katika njia alizokusudia yeye. Anasema watoto wako watakuwa wamelaaniwa. Tuna Wakristo wangapi watoto wanakuwa chokolani, watoto wanakuwa wavuta bangi, watoto wanaharibikiwa. Kuna tatizo, kuna kuharibikiwa kwa sababu ya laana. Lakini pia amesema ukifanya kazi au biashara haitafanikiwa, itakuwa kawaida sana, na watu watakunyanyasa hata kwenye kazi unaoifanya, watakunyanyasa hata kwenye mshahara, watakunyanyasa hata kwenye chochote, kwa sababu hakuna Mungu ndani yako. Kibali cha Bwana kinakuwa kimeondoka. Anasema utakemewa na mpaka watoto, kisa tu umeamua kutotii sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema utajisikia kurudi nyuma, lakini lazima uwe na madeni. Ukishaona una madeni makubwa kupita uwezo wako, jua tayari ni laana, mpendwa katika Bwana. Madeni yanaweza kuwepo, lakini yanapozidi uwezo wako ni laana, kwa sababu utakopa na ulipi. Na ubaya wa madeni ya siku hizi, kuna simu moja siku hizi, kuna mtandao unasema, kuna nini inaitwa ni Songesha. Mnajua Songesha? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua Songesha? Mnajifanya mjui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mpaka anakataa kupokea simu. Kuna watu wametupa laini tena wameokoka. Wamebadilisha, unaambia mbona mpendwa umebadilisha laini ya simu? Anakuambia bwana, ilipotea. Ukimchunguza kwa makini mtandao unakuta alifanya nini? Alisongesha, sijui alikopa, sijui alifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni laana. Sasa ujielewe, lakini bora ukajirudi ukaanza na Mungu tena kuliko ukaendelea kukaa katika laana ambayo uliona. Lakini nasema utafanya kazi, atakula mtu mwingine. Utalima shamba, watakula wadudu. Utalima mazao, watavuna vitu vingine. Ndio maana unaweza kukuta mtu ameamua kutokuja kanisani anaenda kulima. Naomba nikwambie, anajipa laana ambayo sio ya kwake. Alafu mambo yakiwa ovyo, anakuja mchungaji, mchungaji, nimeenda shambani, shambani kuna matatizo. Naomba nikwambie, namwangalia, tunaomba kwa Bwana, unajua kuomba kwa Bwana ili utie moyo tu, tuombe Mungu akusaidie. Lakini unajua tena imeshakula kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu adhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Ndio maana anakuwa kusisitiza mambo ya msingi, kujua kipi cha Mungu na kipi ambacho sio cha Mungu. Lakini anasema kitu cha ajabu sana. Anasema ukioa mke, mume atatafuta mchepuko. Hata ukiolewa, hata ukipata mke, mke lazima achepuke na yeye. Kwa sio kila michepuko ni kwa sababu ya mtu mbaya, ni kwa sababu mtu analaana. Lakini anasema utanyang'anywa mali, hakuna kitakachotokea. Lakini ule mstari wa 22 anaongea kitu ambacho kipo mpaka leo. Sikiza kwa makini. Naongea kuhusu maono ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa maono ya aina mbili. Ametupa maono ukiamua kufuata njia zake na kutembea na Mungu wako, baraka zako hizi hapa. Ukiamua kuacha Mungu, ukaamua kufuata njia zako mwenyewe, maana na huko unachanganya. Naomba nikwambie, ni bora ukaenda kumwabudu mganga kienyeji kuliko kumchanganya Mungu. Ukimchanganya Mungu na shetani, wewe ni mbaya. Utapigwa vibaya kuliko hata mtu anayemtumikia shetani mwenyewe. Ndio tatizo la ng'ombe kimumu.
Kwa anasema ukiamua kuchagua njia nyingine sio ya Mungu, au unafanya Mungu au unasikia sauti ya Mungu unaamua kutofuata na kutii, anasema magonjwa haya lazima yakupate. Mtu angalie mstari wa 22, ile Kumbukumbu 28:22, anasemaje? Anasema Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Ndio maana tunakwambia magonjwa ni laana. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, wala haijaficha. Anasema. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kwamba magonjwa hayaletwi na Mungu. No, Mungu anaweza kuleta chochote. Hajasema shetani atakupiga, amesema Bwana atakupiga na kifua kikuu. Sikiza kwa makini. Kwa homa, unashangaa kila siku tu mwili wako upo upo tu, mgonjwa. Na homa ina maana vitu vingi. Unapongea kifua kikuu maana yake magonjwa ya kifua na kadhalika, magonjwa yote ya sehemu ya kifua. Homa maana yake magonjwa ya kichwa na mwili mzima, baridi, kutetemeka. Anasema na kuwashwa ukurutu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hali ya moto, na kwa upanga, na kwa ukaufu. Ukaufu ni ngozi, tunakuta ngozi ya enyai umekauka, upo tu. Anasema na kwa koga, sijui mnajua koga, nitaonyesha picha siku moja. Navyo vitakufukuza hata uangamie. Magonjwa ni laana, asikudanganye mtu. Magonjwa sio mpango wa Mungu. Magonjwa ni kwa ajili ya wana wa uasi. Lakini ukisoma mstari wa 27 anaongeza magonjwa mengine pale. Mstari wa 27 tusome pamoja. Anasema Bwana atakupiga kwa majipu. Anasema na kwa bawasiri. Mnajua bawasiri? Wangapi wameshajua wanajua bawasiri? Bwana Yesu asifiwe. Mnajua bawasiri? Unaenda uani unashangaa mambo magumu. Anasema na kwa pere na kwa kujikuna ambapo upati kupona. Sikiliza kwa makini. Ameongeza neno, anasema upati kupona. Kwa hiyo kuna maana kuna vingine vinaweza kutokea, unafanya nini? Unapona. Lakini unapokuwa na magonjwa, kwa sababu ni kawaida kusikia baridi, unavaa koti. Usiposikia baridi maana yake sio mwanadamu. Lakini ukivaa koti bado unasikia baridi, ukienda kwenye moto bado unasikia baridi, hiyo ni laana. Waweza kwenda mpaka kunywa dawa, sio tatizo. Sijakwambia kama ni kitu kibaya. Yawezekana umepigwa mpaka na magonjwa, Mungu atakuondolea magonjwa, lakini magonjwa inawezekana umefanya kitu fulani kimetokea, magonjwa yameingia. Hospitali anakuambia haoni kitu, au anakupa dawa hauponi. Jua kuna laana. Ndio maana tunaanza kumuuliza mtu kuhusu maisha yake. Sasa ni wachache ambao wanaweza kusema ukweli. Ukisoma mstari wa 35 tena anaongeza magonjwa mengine. Anasemaje? Anasema Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito. Anasema usiopata kupozwa tokea wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Mpendwa katika Bwana, ukienda mstari wa 60 na 57, mstari wa 60 57, anasema kama hutaki kutunza kuyafanya maneno ya Torati hii yaliyoandikwa katika na kuiacha njia na fahari ya Bwana, anasema ndipo atakakufanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu. Mapigo, kuna watu wengi wana mapigo, wapendwa katika Bwana. Anasema na mapigo ya uzao wako aishi kwako mpaka uzao wako. Anasema na mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana. Anasema na magonjwa mazito ya kudumu sana. Sasa mtu akikwambia kwamba ugonjwa ni majaribu, mpendwa katika Bwana, sio kweli, ni laana. Magonjwa sio baraka. Magonjwa yapo katika dictionary ya Mungu, katika kitabu cha ratiba ya Mungu. Magonjwa sio sehemu ya Ukristo. Magonjwa Yesu Kristo alimaliza pale msalabani. Lakini anamalizia mstari wa 60, naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiyaogopa, nawe yataambatana nawe. Ndio maana mtu ambaye aliokoka akarudi nyuma, aisema mapigo yake ni mabaya, unamwonea huruma. Watu wengi wanatoka, wamemwacha Mungu, wanajibaraguza, wanajionekana. Baada ya muda sio mrefu mambo yanageuka, matatizo yanaendelea tena. Lakini Biblia inasema kwamba utalima shamba, mvua itazuiwa, itanyesha. Inawezekana kuna mvua inanyesha kwa sababu kuna watu fulani wanaomba, lakini unaweza kushangaa mashamba ya watu ambao hawajaokoka mvua zinanyesha.
Ni kwa sababu umeamua kumfuata Bwana, amekuahidia baraka na laana. Mungu hana katikati. Kama umeamua kwenda naye, nenda naye kweli kweli. Kama umeamua kutokwenda naye, acha. Lakini nakushauri, ukiacha unajiachia kwa chakula kitamu cha shetani. Ni bora ukaenda na Mungu na kuamua kutembea katika njia zake. Mpendwa katika Bwana, ninaongea kuhusu maono ya Mungu kuhusu uponyaji. Maono ya Mungu yako ya aina mbili, maono ya baraka na maono ya laana. Ndicho anachokiona. Magonjwa sio unapata pale pale, unapokengeuka katika njia ya Bwana ndipo unapata magonjwa. Ndio maana umechagua fungu lililo jema, umechagua njia iliyo njema, lakini kama utashindwa kutembea na huyu Mungu unayemwamini, mpendwa katika Bwana, madhara yake ni mabaya sana. Mpango wa Mungu unafunuliwa kwa mwanadamu kupitia maono. Nyote mnajua Mungu anaongea kwa njia kama nne, tumejifunza. Anaongea kwa njia ya ibada kama hii. Napokuwa nimesimama hapa naongea na wewe, nafsi yako Mungu anaongea na roho yako. Anafunua siri anataka usijue. Na najua Mungu anapoongea na usiwe mbishi, amua kubadilika. Leo tuna ibada ya meza ya Bwana. Kupitia meza ya Bwana Mungu anaenda kuponya maisha yako upya tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaongea kwa ndoto. Juzi nimekutana na watu wawili. Mmoja anasema ameota ndoto usiku. Ile ndoto akaidharau. Aliota yeye na gari, na ni gari ya biashara, basi kubwa. Kwa hiyo mchungaji, niliota ndoto kwenye basi usiku, kuna mtu ameingia kwenye gari chini, anachezea chuma fulani akapata kitu fulani. Akasema nikaamka asubuhi nikadharau, wala sikujali. Na nimekaa baada ya wiki tatu gari yangu ikaanza kupata matatizo, ile basi kwenda mikoani. Nikaamua nipeleke kwa mafundi. Amejaribu mafundi wote Dodoma, hakuna anaweza kutengeneza kile kitu. Nikamuuliza swali, nikamwambia kuna fundi yote unaenda kwake akamwambia kwamba mzee usiletee hiyo gari, sitaki kuigusa. Akaniambia wako wengi, kwa sababu ndio wanatumia mambo ya kishirikina. Ngoja nikwambie, watu wengi wana roho za utambuzi. Ndio maana mtu unapoenda kuhubiri habari za Mungu akikuangalia tu anakuona wewe hamna kitu. Wengi sana wanajua kabisa ndani ya mtu huyu kuna uchafu, anachokiongea sio kile ambacho anakifanya, kwa sababu ya roho hizo. Kwa kuna watu ambao ni wataalamu, akikuangalia tu anajua ngoma imekataa. Kwa kuna mafundi unampelekea gari anakwambia hii gari hapana, wewe katafute fundi mwingine. Ukishaona lugha kama hizo, unajua jamaa anakuona ulimwengu wa roho. Huu ugonjwa, hii dawa anaweza kukupa, lakini nenda katafute mtaalamu mwingine akusaidie, kwa sababu anaziona. Kwa amehangaika sana, akasema sasa nahitaji kupata msaada. Nikamwambia brother, kitu kidogo mbele za Mungu hicho ni kwamba Mungu alikuonyesha ulimwengu wa roho, gari yako inafanyia mambo ambayo ni ya kishirikina. Kwa hiyo ukifanyiwa mambo ambayo ni ya kishirikina, hata ukienda hospitali haoni kitu. Dr. Potiphar na vifaa vyao zile darubini hazioni. Inaonekana kama ni malaria, lakini ukipima sio malaria. Inaonekana kama tumbo linauma, lakini ukipima sio ulcers. Inaonekana kama mgongo umepata matatizo, lakini ukipima pingili zote ziko sawa. Kwa sababu kuna mambo ya kishirikina yaliingia. Kwa Mungu aliongea naye lakini hakuelewa. Mwingine akaniambia, mchungaji, mama yangu na baba yangu kabla hawajafa walikufa pamoja. Babake alikufa siku ya kwanza, mama yake akafa siku ya pili. Niliota ndoto kama mwezi mmoja kabla. Nikaota wametumbukia kwenye shimo kubwa lenye manyoka mengi. Wakawa wananiita, mwanangu tusaidie, mwanangu tusaidie. Akaniambia nimekumbuka leo ndoto. Nilikumbuka lakini nikaiachia. Na kweli ilipita mwezi mmoja, babake na mamake walikuwa wanatoka nyumbani, wakavamiwa na wanyama fisi, sijui, wakaliwa, wakaachwa wameachwa kwa pamoja. Nikamwambia mama, umefanya makosa, ni kama umeoa wazazi wako, lakini Mungu akusamehe, kwa sababu Mungu anajua umeokoka. Alikuwa anakuonyesha kuna hatari mbele, ombea na baba zako na mama yako, chukua hatua. Kuna ndoto ukiziota mpendwa katika Bwana, ulali sio chakula, unasema bye. Kuna ndoto ukiziota mpendwa katika Bwana, sio unasema ugali na maharage kwa heri. Naingia kwenye magoti, Baba, Baba, katika jina la Yesu. Na usifanye maombi ya fashion show, ingia maombi ya ndani moyoni, mtafute Bwana.
Mtumishi mmoja akasema, nimeota usiku nimeanguka na mwanakwaya kwenye dhambi, nikaisikia ndoto, nikakemea asubuhi, nikaiacha. Haikupita miezi 6 akakamatwa na mwanakwaya, na ile habari haikuwa njema sana kwake, kwa sababu aliaibishwa vibaya na evidence za picha, sauti, video na kila kitu. Huduma ikakunjwa, ikawa ni mwisho. Lakini alishaona kuanguka kwake, alishaiona hatari. Kuna mambo mengi Mungu anaongea na watu, lakini watu hawasikii. Utakapoisikia kwa bidii, Mungu anaongea kwa ndoto. Kwa kuna mambo ambayo Mungu anaongea nawe kupitia ibada, hata usingizi ndoto, Mungu anaongea na nafsi yako. Usidharau, chukulia hatua. Kuna vitu ukiviona, anasema kitabu cha Mathayo 20:17, 21:17, anasema ya aina hii, ya aina hii, yaani kuna ndoto ukiziota haiwezekani zikavunjika isipokuwa kufunga na kuomba. Ni level. Kuna mambo lazima ukubali, ugali na marage basi. Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana maono aina mbili kwa ajili yako kupitia kitabu hiki. Kuna maono ya baraka, maono ya laana. Mungu anaongea kupitia kanisani kwenye ibada. Mungu anaongea kupitia ndoto. Mungu anaongea kupitia watumishi wake. Mungu anaongea kupitia neno lake. Mungu anaongea kupitia kwa manabii. Zote hizo ni njia mbalimbali ambazo Mungu anapenda akusaidie katika jina la Yesu. Lakini kuna wakati Mungu anaongea kwa wazi, ni mara chache sana. Ni mara chache sana. Hata katika Biblia hii Musa alikutana na Mungu kwa waziwazi, yule malaika wa Bwana ambaye alikuwa ni kijiti, lakini alikuwa ni Mungu, akasema mimi niko ambaye niko. Suleiman na hekima yake yote kubwa, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, hakuwahi kuongea na Mungu moja kwa moja, hakuwahi kukutana na Mungu, ila aliota ndoto. Yusufu na mambo yake makubwa kwa mpaka waziri mkuu, hakuwahi kukutana na Mungu, aliota ndoto. Na Abraham mahali pengi tunakuta kwamba alikuwa anaona kama maono. Mungu anajidhihirisha kwa watu wake ambao katika mwili kwa namna ya kiroho. Magonjwa mengi ambayo unaweza kuwa unayapata yanakuwa yalishaonyeshwa katika picha ulimwengu wa roho, ila kwa sababu hujui unashangaa mambo yanaharibika, ndipo unaweza kukumbuka. Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 11 mpaka 16, Mungu aliongea naye kwa maono ya mchana moja kwa moja. Unakaa na unaona picha na maono halisi ambayo yanakuwa. Mpendwa katika Bwana, Mungu anapenda kuonyesha maono wakati mambo yako ni magumu, ila huna muda. Mungu anahitaji muda na wewe. Umetenga muda kuja kanisani, umefanya jambo la maana. Endelea, usifanye kama zimamoto, fanya kama tabia, kama unavyokula ugali, kama unavyokunywa chai asubuhi, fanya ndio sehemu ya maisha yako. Lakini pia wakati unapokuwa na matatizo mengi, Mungu anapenda kuongea nawe kupitia ndoto. Wakati mambo yamekwama, Mungu anapenda kuongea na wewe ili akupe majibu. Lakini wakati ambapo unataka kwenda kwenye hatua moja ya utukufu kwenda nyingine, Mungu anapenda kuongea na wewe. Kumbuka, tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo haiwezekani kumuona Mungu. Mpendwa katika Bwana, hata kama umeokoka, kama hakuna utakatifu kwenye maisha yako, tutapiga siasa sana, tutaitikia sana amen, matokeo hayataonekana. Lakini ukiamua kusimama na Mungu kwa uaminifu, Mungu atakusaidia. Tusimame. Roho yangu ya kutamani, damu yangu yaona kiu, kama Tafuta maji ya nchi, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Hebu umesikia neno la Bwana, ongea na Mungu wako. Sijui maisha yako yakoje. Ongea na Mungu wako, pata dakika chache, kaa na Mungu wako, ongea naye. Mwambie Baba, nahitaji msaada. Nimesikia ujumbe wako, nahitaji kubadilika. Nipe neema Bwana ya kusikia. Fungua masikio yangu Bwana. Naomba msaada leo, nianze upya kutembea na wewe katika jina la Yesu. Rabo saba kariendo robosh. Ekereba robo saba. Mekariendo robo saba kariendo rebosh. Eka robo sama karina rabosh reka. Reka makariendo robo saba karina rabosh. Rako makariendo rabose. Ekereba robo saba. Katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema kufunguka mioyo yetu ili Mungu wetu tunaenda kufanya chochote kikaweze kufanikiwa. Baba, naomba neema kufunguka roho zetu ili Bwana kile ambacho Bwana anataka kufanya kikawe kimebarikiwa. Tunakataa laana katika maisha haya. Naomba neema Bwana, naomba rehema Bwana, chochote ambacho Baba tutaenda pamoja na wewe, lolote ambalo tumelifanya kinyume cha makusudi yako Baba, tunaomba rehema, rehema Bwana, rehema Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba rehema. Baba, nyoshe rehema katika jina la Yesu. Onekana wewe Bwana, kwa maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inane.
Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema.
Tuombe. Baba, tunakushukuru jioni ya leo. Tazama mbele ya macho yetu, umetuandalia meza kwa ajili ya kula na kunywa. Baba, tunaomba neno lako likapate kuthibitishwa kupitia meza hii. Ulisema mfanye hivi mnaponikumbuka. Watu wako wanapoenda kushiriki chakula na meza hii Bwana, naomba nguvu ya uponyaji ikaingie ndani mwao, kila laana ikafutike, baraka na furaha ya Mungu ikarejee tena kwa moto, katika jina la Yesu. Baba, tunashukuru kwa chakula ulichotuandalia. Tuko tayari kupokea sasa yale tutakayotamka kupitia chakula hiki Bwana, tunaomba Mungu wetu ikapate kutokea katika jina la Yesu. Tunabariki mkate huu Bwana, tunaobadilisha kuwa mwili halisi wa Yesu Kristo. Naomba kushiriki Bwana, isiwe ni mwili wa kawaida bali wa Yesu Kristo. Tunabariki Baba kinywaji hiki, tunaomba ubadilishe sa Bwana kuwa damu halisi ya Yesu Kristo. Napoenda kushiriki Baba, ikawe na nguvu ya agano jipya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Karibu. Amen. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Naomba tupite tuchukue damu pamoja na mwili wa Yesu, kisha usubiri tukupe maelekezo. Karibu. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Sauti ya Bwana ikanijia, nisikize kwa makini, ikaniambia, Sako, nahitaji kuanza kuongea na watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisikize kwa makini. Maisha ambayo naishi au mtu yote atakayekuwa Mkristo, kama huwezi kusikia sauti ya Mungu huwezi kwenda mbali. Ukiwa ni mwanafunzi, kama huna uwezo wa kusikia sauti ya Mungu huwezi kwenda mbali. Ukiwa ni mfanyabiashara, kama huwezi kusikia sauti ya Mungu huwezi kwenda mbali. Kwa Roho Mtakatifu akaniambia, nataka kuanza kuongea na watu wao. Kila mtu ambaye amekuja kwenye ibada hii, baada ya ibada ataanza kusikia sauti inamuongoza. Ukawe tayari kumsikiliza. Unapoenda kushiriki meza ya Bwana, kuna nguvu inaingia ndani mwako, utaanza kusikia sauti ya Mungu. Jitahidi usiwe mbishi. Mungu akianza kuongea nawe baada ya ibada hii, kwambia acha, acha. Kesho asubuhi unaweza kuamka unataka kunywa chai, nakwambia usinywe chai leo, unatakiwa uombe. Tii. Unaweza kuwa unataka kwenda sehemu, anakwambia usiende, baki, kubali. Kuna wakati uko ndani unatamani kwenda mjini kukutana na mtu, Roho Mtakatifu anakuambia unataka kutoka tu, na anakuambia rudi, usiondoke. Usiondoke. Mungu anataka utii na Mungu atakujaribu. Kuna mambo utatamani kupokea simu, kuna simu ikipigwa sipokei. Nakwambia usipokee. Kuna mtu anataka kuongea naye, anakwambia usiongee chochote. Kuna wakati unaulizwa mambo anakwambia usijibu. Kuna wakati unaambia kitu fulani anaambia usiseme chochote. Natamani Roho Mtakatifu akiamua kukaa ndani mwako tena, kwa sababu amenena, anaenda kuingia ndani mwako katika jina la Yesu. Unapoenda kushiriki meza, naomba ukubali sauti ya Mungu itaanza kuongea na wewe. Naomba uwe mtii tafadhali, na kuomba. Ukiambiwa jambo fulani acha, acha. Ukiambiwa katende, tenda. Usiwe mjeuri. Kwa hiyo ninatamani jioni leo tunapoenda kwenye hatua, tutaomba maombi maalum. Baba, nahitaji kuanza kusikia sauti yako. Nena na mimi moja kwa moja. Kuna sauti naongea hapa, nimekaa nasikiliza sauti, nimepewa maelekezo mengi mpaka unaogopa. Kuna wakati unaingia tu kwenye ibada, nakwambia simama hapo. Ndio Bwana. Chukua kalamu na karatasi, anza kuandika. Sauti inanena na wewe. Natamani hiyo neema hiyo juu yako, kwa sababu usiposhindwa kusikia sauti imekula kwako. Ila nakuomba mdomo wako uwe makini nao, usipende kufungua fungua mdomo baada ya hapo. Ukianza kufungua mdomo, Roho Mtakatifu anakimbia. Usiwe na kidomo. Jifunze kukaa kimya na kuwa msikilizaji badala ya kuwa mwongeaji. Ndipo ile sauti itaendelea kuwa na nguvu ndani mwako. Maana Mungu anataka utulivu. Mungu hahitaji domokaya, anahitaji mtu aliye makini. Kuna wakati utakwenda kufanya kitu, utamuuliza Roho Mtakatifu nifanye, atakwambia usifanye, hata kama ni kizuri usifanye. Kuna wakati utataka kufanya jambo fulani, atakwambia usilifanye, usifanye. Itakusaidia sana ukipata hiyo nguvu. Hii nguvu ikiingia leo, maadamu Roho Mtakatifu mwenyewe ameongea, amesema anataka kuwapa hiyo neema, ukiwa tayari unapokea sasa hivi katika jina la Yesu. Achana na biashara ya kokoko kokaka. Watu wanafundishana siku hizi. Haya, anza kusema kaka kaka kaka, anaanguka, alafu baada ya hapo. Natamani upate ile sauti nyororo ya Mungu iingie kwenye maisha yako na kubadilisha katika jina la Yesu. Sema, baba yangu, baba yangu, nimesikia maelekezo yako jioni leo.
Baba yangu, baba yangu, nimesikia maelekezo yako jioni.
Moyo wangu uko tayari kuanza kusikia sauti yako, lakini ndani yangu yawezekana kuna dhambi.
Moyo wangu upo tayari kuanza kusikia sauti yako, lakini ndani yangu yawezekana kuna dhambi.
E Bwana, ninatubu jioni leo, naomba unisamehe.
Ee Bwana, ninatubu jioni ya leo, naomba unisamehe.
E Roho Mtakatifu, nisamehe, maana mara nyingi umetaka kukaa na mimi, mara nyingi umetaka kuongea na mimi, lakini nimekutenda dhambi.
Ee Roho Mtakatifu, nisamehe, maana mara nyingi umetaka kukaa na mimi, mara nyingi umetaka kuongea na mimi, lakini nimekutenda dhambi.
Najua nikitenda dhambi unaondoka Bwana, maana wewe ni mtakatifu, ukai katikati ya dhambi.
Najua nikitenda dhambi unaondoka Baba, maana wewe ni mtakatifu, hukai katikati ya dhambi.
Naomba jioni leo, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, nisamehe moyo wangu, samehe roho yangu, nihurumie Bwana, ingia upya ndani mwangu katika jina la Yesu.
Naomba jioni ya leo, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, nisamehe moyo wangu, samehe roho yangu, nihurumie Bwana, ingia upya ndani yangu katika jina la Yesu, ingia upya ndani yangu ukaniongoze.
Ingia upya ndani mwangu ukaniongoze. Niko tayari Bwana, maana wewe ni Roho kweli, wewe ndiye uliachiwa ahadi na
Niko tayari Bwana, maana wewe ni Roho wa kweli, wewe ndio